Endelea kusubscribe YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Robinson, Mwalimu Robinson, ila majina yangu halisi ni Nkiga M Robinson. Leo nimeona tu nije nikwambie kwamba despite, yani japokuwa tunadili na YouTube, lakini kuna app zingine ambazo unaweza kutumia ili uweze ku earn money. App hizo ni YouTube, iTunes, Audiomack, Spotify, Deezer, Pandora, Napster, Getval, Audiomack and Boomplay. Nakuja kuzichambua moja baada ya nyingine. Mfano YouTube, naanza na YouTube. YouTube ni sehemu ambapo unaweza ukasell content zako ambazo ni za Kiswahili, Kiingereza na lugha yoyote ile ambayo ni native. Umeona? Lakini YouTube haijalishi kwamba wewe ni msanii au sio msanii. YouTube unaweza sio mpaka uwe msanii. YouTube unaweza ukawa unasimulia, kwa ni rahisi sana watu wengi kuweza kuwakuta wanatumia YouTube channels. Umeona? Lakini mbali na hapo, kwa mfano wewe ni mwandishi wa vitabu. Kwa mfano unaandika vitabu, na kushauri uweze kuandika kitabu katika lugha ya Kiingereza, kwa sababu lugha ya Kiingereza ndo lugha ya dunia kwa sasa hivi, ndo lugha ya dunia, japo na Kifaransa hivyo. Lakini ukishaandika ile kitabu chako katika lugha ya Kiingereza, kuna faida kubwa sana. Utaenda kuuza kile kitabu chako katika Amazon, iTunes, Audiomack, Boomplay, Napster, Deezer. Hiyo mitandao utaenda kuuzia kitabu chako katika in form of soft copy na katika in form of podcast. Napozungumzia podcast ni ile unaona maneno lakini mtu huoni, yani unasikia tu sauti, zile ndo podcast. Unarekodi podcast ambayo inakuwa katika in form of music string, unaweza kupost, naenda kuposti kule. Umeona? Napozungumzia music string ni ile ambayo haiko katika in form of video, yani ni audio ya kawaida. Unaenda kuposti kule, unaandika title, mzungu anaposikia au watu wengine wa mataifa wanaposikia ile, kwa sababu umetumia lugha ya Kiingereza, itakuwa ni rahisi wewe kuweza kufuatiliwa zaidi. Lakini kama una talent, sehemu nzuri ya kuweza kutengeneza content zako ni YouTube. Sababu gani? Watu wengi wanatumia YouTube, lakini watu wengi mitandao mingi hawaitumii. Hasa kwa Tanzania, watu wengi wanatumia mitandao ya YouTube, watu wengi wanatumia mtandao wa Facebook, watu wengi wanatumia Instagram, watu wengi wanatumia TikTok. Sasa shida inakuja ni wapi? Mimi ukiniangalia nina followers wengi YouTube kuliko TikTok, kuliko Facebook na kuliko Instagram. Kwa sababu gani? Kuna sehemu moja nimewekeza nguvu. Mimi nimewekeza nguvu sana kwenye YouTube kwa sababu najua kuna kipato. Umeona? Facebook kuna kipato lakini ni cha kuhusu kutangaza biashara za watu. Instagram kuna kipato lakini ni kuhusu kutangaza posts za watu, yani matangazo ya watu. Mtu anakupa tangazo, unaweza una post, anakulipa. Umeona? Hiyo mitandao mingine kwa Tanzania. TikTok kuna kipato lakini ni kuhusu wewe ulikuwa unafanya videos, lakini kuna mtu kazipenda ambao ulikuwa unamtangazia video zake, yani content zake, atakupa nini? Atakupa ambassador na atakupa endorsement kwa zile video zako ambazo umefanya nini, ulizokuwa unatengeneza. Mfano mkubwa ni Kilipo. Kilipo alikuwa anacheza miziki ya Wahindi, miziki ya Wahindi TikTok. Amepata shavu kwa sababu wamefurahi, wamemuita zile kampuni zinazotumia, kwa sababu wale wana umoja, wamemuita wakaanza kumpa endorsement. Sasa hivi amebadilisha maisha yake. Kwa unaangalia ni wapi uwekeze nguvu kwa nia ipi. Umeona? Mimi nimewekeza nguvu YouTube kwa sababu ni sehemu rahisi naweza kufundisha, ni sehemu rahisi naweza kuelekeza kitu ambacho ni real, ambacho kina faida kwako. Maana nimewekeza nguvu huko, lakini pia ni sehemu ambapo na wafuasi wengi. Na wafuasi wengi hawajaja hivyo, wametafutwa. Sasa ndio maana tumewekeza nguvu huko.
Lakini mitandao mingine ni Getvalue. Getvalue una kwa mfano unaandika kitabu chako, ushakiandika kile kitabu unakiweka katika soft copy. Umeona? Ukishakiweka kwenye soft copy una download ile app alafu unaweka kitabu kule. Kuna stage za kuweka kwa sababu kuna mmiliki wa ile app. Lakini sehemu nyingine unapoweza kuuzia content zako na jisajili ni Udemy. Udemy kuna watu wanauzia tutorials kule. Kwa mfano mtu anajua namna ya editing, mtu anajua namna ya photography, mtu anajua namna ya movie script, yani kuandika movie. Mtu anajua namna ya kuandika muziki, mtu anajua namna ya, yani any skills ambayo wewe ulionayo, yani skills yoyote ambayo ulionayo unaiandaa katika mandhari mazuri, unaenda kuuzia wapi? Udemy. Udemy unauza katika mfumo wa dola, mtu ili aweze kuview ile nani program zako ambazo unaziuza ni mpaka aweze kulipia. Na kulipia bei ni wewe unayejipangia, hata upange $20, $50, $100, watakaoipenda watanunua. Hivyo kwa mtu mpaka aweze kuview, yani aweze kuangalia zile content zako mpaka aweze kununua. Umeona? Kwa kuna app zingine tofauti na YouTube ambazo wewe unaweza ukajitengenezea kipato. Kama nilivyokuambia, ni kulingana na talent yako, kulingana na uzoefu wako na kulingana na kitu ambacho una wish to be. Someone wish to be, someone wish to be. Unasema kwamba strong man create a useful community. Ndio ndicho nachofanya. Mimi naweza nikasema kwamba labda naweza kuimba sawa, ila naimba lakini bado nataka na wewe uwe YouTuber. Hayo mambo nitafanyaga huko mbeleni. Umeona? Naweza kusema kwamba naweza kufanya kitu kingine au kuigiza movie, kufanya nini, nitafanya huko mbeleni. Kwa sasa hivi niko busy na wewe kukuelekeza kwamba YouTube unaweza ukapateje hela, YouTube unaweza ukawa member wa aje wa kuweza ku earn money kupitia YouTube. Nikushauri kama una skills yoyote ile ambayo unahisi naweza nikaifanya watu wakaipenda, na unajua kwamba mimi muda mwingi huwa nashinda mtandaoni, just invest on YouTube, utanishukuru baadaye. Umeona? YouTube imebadili maisha ya watu. YouTube imeweza kuaminisha watu kwamba talent ipo na talent inalipa. Umeona? Kwa hiyo talent hatusemi kwamba ni mtu anayejua tu kuimba mziki. Talent hatujui kwamba tu ni mtu anayejua kutangazaji wala mtu anayejua kusimulia, no. Watu wanajua kuigiza, watu wanajua kufanya vituko, watu wanajua kucollect, kwa mfano wanaofanya music reactions. Hizo zote ni video ambazo unaweza ukazicreate ukaweza kufanya nini? Ukaweza kufanya YouTube ikaweza kubadilisha maisha yako, lakini kama ni mtumiaji wa mitandao. Umeona? Ehe. Lakini pia kitu ambacho naweza nikaongezea hapo, unapokuwa creative ndivyo unavyokuwa unapata hamasa ya kuweza kufanya videos katika app mbalimbali ambapo unaweza ukapost ukapata hela. Lakini unaposema kwamba nafanya kitu but I'm really sure kwamba nachokifanya, kwamba siamini nachokifanya ni nini, hapo ndo unapopoteza muda. Kitu ni kwamba amini, siku moja itakuwa, haiwezi kawa katika siku moja, inakuwa katika siku mingi. Wahenga walisema kwamba mgaga na upwa hali wali mkavu, wakiwa na maana kwamba as they try, as you go, as they try, as you are going to get better off. So cha kushauri ni kwamba unaweza ukaendelea na shughuli zako. Nimalizie kwa kusema kwamba usubscribe YouTube channel yangu. Hapa ni Home of Skills. Mtu mwingine anajiuliza kwa nini naelezea kuhusu YouTube. YouTube nina experience nayo miaka 3 tangia 2018 mpaka sasa hivi 2022. Unaweza kuangalia ni miaka 3, miaka 4 experience nayo. Na channel nyingine ambayo ni kubwa inaitwa Royal Forum TV, ile ni kubwa sababu ina wafuasi 8,000, lakini na hii hapa ya kwangu ina wafuasi elfu ngapi? 2,000, tunaenda 3,000. Unaweza kaendelea kunifuatilia video, nitakuwa na post kila siku. Kila siku na post video kila siku. So subscribe my YouTube channel, share, like and comment. Mwambie na jirani kwamba Usishinde tu mtandaoni, shinda mtandaoni kwa maana in form of dollars. So thanks. Nitumia dakika 10 kuelezea ni kwamba app zipo zingine ambazo unaweza kutumia katika kutengeneza content zako na kuweza kusell na kuweza kupata hela. Asante sana. Subscribe my YouTube channel Mwalimu Robinson. Subscribe upate vingine zaidi. Asante.